J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo duniani, niweze kukaribisha kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Clinton Epmaki Boden Sabro Machine Bro Computer. Niko na Babu Ali the best ambaye anafanikisha mchongo mzima waweze kunitazama kwa ufasaha na waweze kunisikia kwa uzuri kabisa. Kama ambavyo unafahamu, ukituona tuna shine kwenye microphone za J&R Mtita TV, tunapewa nguvu kubwa sana na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya biashara na makazi, lakini pia Sullivan Provost Boys Secondary School. Hii ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Lakini pia KD Car Accessories, hawa ni mabingwa kuweza kuboresha magari aina zote. Lakini pia tunapewa nguvu na Patmos Secondary School pamoja na HDI Auto Works, wakali wa kuweza kufanya service za magari aina zote. Kama ambavyo unafahamu, hii leo tuko na mchambuzi wa kisasa zaidi GODLISTEN MURO. Tuko naye hapa kuweza kuzungumza na kudadavua michezo ya ligi kuu ya NBC, hususan Yanga na Simba, ambao kwa upande wa Young Africans wamekwenda kucheza mchezo wao wa 10, lakini upande wa Simba Sports Club wamecheza mchezo wao wa 9. Utakwenda kufahamu mengi zaidi. GODLISTEN MURO, naona weekend inaanza vizuri kabisa.
Naam. Yes, nafikiri ubizi wa weekend umeanza jana Ijumaa, Simba akicheza na Kagera. Lakini leo pia Young Africans alikuwa anacheza na Sugar Brother mwingine Mtibwa. Yes, bwana Clinton. Na tuko vizuri Clinton, na tumekutana mimi na wewe kwa mara ya kwanza sababu Ali nikutana naye last time.
Sasa tuko vizuri kabisa.
Na nimekutana na moja kati ya watu ambao wajina wako maarufu wawili ambao nawakumbuka haraka haraka ni yule rais wa Marekani Bill Clinton, lakini kulikuwa kuna striker mmoja alikuwa anacheza Fulham na timu ya taifa ya Marekani huko huko kwa Bill Clinton, anaitwa Clinton Dempsey.
Kabisa.
Mmoja kati ya mastriker hatari sana wa Fulham ile ya kina Dembele, ya kina Landon Donovan, lakini national team ya USA, timu ya taifa ya Marekani, wajina wako hao.
Wacha we. Sasa nimefurahi sana kuweza kukutana naye.
Asante sana Clinton.
Sasa GODLISTEN MURO, tuweze kudadavua mchezo wa Young Africans. Yanga kipolo chao cha kwanza hakijachacha, wameenda kukila na ndimu dhidi ya Mtibwa Sugar. Wamepata ushindi wa mabao 4-1. Jicho lako limeona nini ndani ya dakika 90?
Yes, nafikiri Clinton, haikuwa story kubwa sana kwa Young Africans kuvuna point 3 dhidi ya Mtibwa Sugar. Story kubwa nafikiri ambayo labda ilikuwa inasubiriwa ni Young Africans watavuna point 3 kwa idadi ipi ya mabao, kwa sababu ukitazama standard waliokuwa nayo Young Africans dhidi ya standard waliokuwa nayo Mtibwa Sugar, nafikiri kwa sasa unaweza kusema ni top ya gorofa na ground floor, yani paa la gorofa na sakafu. Sasa ni vitu viwili tofauti kwa sababu moja tu, Young Africans kwa sasa anakamata nafasi ya pili nyuma ya Azam, lakini kumbuka amezidiwa michezo miwili. Mtibwa ndio amewabeba wenzake wote 15 juu, yeye akiwa nafasi ya 16. Kwa hiyo kwa mchezo huu story nyingine bora ingekuwa labda Mtibwa kuizuia Young Africans, labda kushinda wao ama kutoa sare. Nafikiri ingekuwa ndo story kubwa sana mjini, kwa sababu unaongelea Mtibwa takriban michezo 10 mfululizo, hawa mabwana hawajapata wala ushindi wowote.
Kabisa.
Hawa mabwana ni wamesare, wamefungwa. Sasa wako katika run mbaya sana. Wanakuja mjini wakiwa wameshacheza na timu za Dar es Salaam mbili kubwa, Simba na Azam, wameruhusu bao 9, 5 za Azam, 4 za Simba.
Kabisa.
Tena za Simba waliziruhusu pale Manungu. Wanakuja kucheza na mwana Dar es Salaam mwingine ambaye anaonekana yuko moto ndani ya misimu hii mitatu mfululizo, wanachukua chuma 4.
Kabisa.
Sasa zile chuma 4 zina mambo mengi nyuma yake. Namba moja ni nilitegemea labda kwa quality waliokuwa nayo Young Africans, wametoka kucheza michezo mitatu ya kimataifa.
Kabisa.
Huwa tunasema kwa jicho pana la kispoti, bwana Clinton, tunaamini ile timu inakuwa imeongeza sana kwenye level ya kimbinu, level ya fitness, kwa sababu wanakutana na watu ambao wana standard fulani inayofanana. Unapocheza na Ahali, tunategemea kwenye benchi la ufundi kuna watu wanaongeza vitu, players ndani ya uwanja kuna vitu vinaongezeka, kwa sababu umecheza na watu ambao watakufanya ukimbie kilomita nyingi uwanjani, watakufanya uwe timamu kwenye kutafsiri mbinu na moments na matukio ndani ya uwanja.
Kabisa.
Kwa unapokuja kucheza na timu ya quality hii kama ya Mtibwa, Tunategemea wewe utadominate vitu vingi ndani ya mchezo. Lakini namba mbili, kama umeshagundua Young Africans ametoka kwenye michezo ya kimataifa ambao kiufundi na kimbinu inaifaidisha Young Africans, tutegemee wewe uje na discipline, uje na heshima, utuonyeshe namna ambavyo wewe ni timu ya pili kwenye mchezo. Lakini Mtibwa mara zote ambazo amepoteza mchezo msimu huu, mtu kama haji kutazama mechi kwa ujumla Clinton, akakutana tu na wewe barabarani, bwana Clinton, mechi imekuwaje? Yanga akashinda 4-1. Anaweza akafikiri Mtibwa kila siku inacheza ovyo sana. Lakini tatizo ni moja tu kubwa la Mtibwa, discipline yao. Hawa respect. Leo tunacheza na Ihefu, leo tunacheza na Mashujaa, leo tunacheza na Simba, leo tunacheza na Young Africans. Wanazitreat timu zote katika treatment ile ile. Yani wanazichukulia katika muono mmoja. Yani tutakapopishana na Pacome Zouzoua, tutakapopishana na Max Nzengeli ni sawa sana tutakapopishana na Frank Domayo na Jacobo Masawe na Mungo. Ni sawa sana tukicheza na Tabora United itakapopishana na wakina John Beni na Kibinge, si ndio? Tutakapopishana na kina Eric Okutu. Kumbe ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo discipline yao imewaangusha kabla hatujagusa quality to Young Africans. Kwa sababu ukitaja quality ya Young Africans hiyo imewahukumu wengi msimu huu. Huyo mpinzani wake wa jadi yenyewe ambao ni Simba Sports kahukumiwa chuma 5. KMC ni timu bora iko katika top 5 kahukumiwa chuma 5. Si ndio? JKT amefungwa chuma 5. Si ndio? Kuna timu zimechukua chuma 3-3 hapa, Azam mwenyewe, Geita. Timu pekee ambazo ziliruhusu walau bao moja tu ni Ihefu ambao walishinda 2-1 dhidi ya Young Africans na Namungo ambaye alifungwa 1-0. Lakini the rest wamefungwa kuanzia bao 2. Kwa hiyo usipo respect basi standard ya mwenzako ilivyo, basi muheshimu. Yani kwa maana usipoheshimu kiwango kikubwa alichokuwa nacho na quality ya mpinzani wako, basi heshimu mchezo wa mpira wa miguu na matukio unaokupa kwa wakati husika. Kwa hiyo nilitegemea Mtibwa angecheza hivyo, lakini alifanya hivyo kwa dakika 40 tu za mchezo, hasa za kipindi cha kwanza. Ndio maana umeona Young Africans amestruggle mpaka dakika 44 hajafunga bao. Zile zinakaribia kwenda kwenye dakika ya nyongeza ndio inapatikana penalty ambayo inasababishwa na Mzize kufika kwenye eneo la finishing kwa haraka. Amekaa katika ile falsafa ambayo kwenye kitabu cha Andres Iniesta, nguli wa zamani wa Barcelona, national team ya Hispania na Vissel Kobe ya Japani, anaandika kwenye kitabu chake, anasema kitu pekee kinachoweza kusababisha ukawini foul, either ni foul ama penalty, ni kukaa katikati ya mpinzani na mpira. Yaani wewe unapokuwa na mpira ili upate advantage, stay between the ball and an opponent. Kaa katikati ya mpinzani na mpira, utapata advantage. Mzize kafanya ile principle, na ni principle ambayo ni rahisi, lakini ukiifuatilia ni ya kiprofessional zaidi. Amewini penalty na kweli alifanywa mazambi na Oscar Masai. Aziz Ki anafunga bao lake la 8 katika lile bao la kwanza la Young Africans. Second half tunategemea reaction, labda mwalimu atakuja na plani ya viungo wengi, labda mwalimu anakuja na 4-5-1, umwache Mateo asimame ili ubato na kina Maxi na kina Azizi kwenye eneo la katikati kwa numerical advantage, kwa kuwa na faida ya idadi ya wachezaji. Lakini bado mwalimu aliendelea kuwa na viungo wake watatu tu. Hawa unaongelea kina Omari Buzungu, akina Juma Nyangi Ganambali na kadhalika. Lakini haikumlipa kwa sababu ukishakuwa tu na 3 against 3, viungo watatu wa Young Africans dhidi ya watatu wako, tunachokujaga namba 2 tunaangalia energy. Nani ana energy kuliko wewe? Unagundua Young Africans kina Max yao kina Azizi, energy yao iko juu. Namba 3 unaangalia quality. Je, mko sawa 3 versus 3? Quality ya nani inaonekana iko juu? Ya wao inaonekana iko best. Max akiwa na mpira anaweza kutengenezewa triangle nyingi kwa sababu watu wana uhakika naye wanafika. Kwa hiyo unaona wakazidiwa. Ndio maana bao la pili la Aziz Ki la analitengeneza, Mtibwa amefikia kwenye eneo lao. Pasi imepigwa kwenye mstari wa 18, kaua Masai kakutana naye, amekula tobo, amescore bao. Kwa hiyo ni quality.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha Wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, for quality education.